Umoja wa Mataifa umewasihi wakuu wa kijeshi kurejesha utawala wa kiraia siku moja baada ya maelfu ya watu kuandamana kwenye barabara, yakiwa maandamano makubwa zaidi tangu kutokea kwa mapinduzi wiki iliyopita. Mapinduzi hayo ambayo yamekemewa na jumuiya ya kimataifa yanatishia mpito wa kidemokrasia ulioanza mwaka 2019 baada ya kuondolewa kwa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir. Tangu wakati huo viongozi wa kijeshi na kiraia wamekuwa wakiongoza katika mazingira ya kutoaminiana.
إما هم يحكموا بالطريقة الدكتاتورية ونحن نواجههم يوميا، يقتلوا من يقتلوا، يعني يعتقلوا من يعتقلوا، يغتصبوا من يغتصبوا، أو يذهبوا من الساحة ويبقى.
Ama wao watawala wa kijeshi wenye udikteta na sisi tusimame dhidi yao kila siku bila ya kujali mauaji, kutiwa ndani na ubakaji, au waondoke na uwanja wa siasa, waachie watu watakaowajibika wenyewe, kudhibiti nchi kwa njia ambayo wanataka na kufanya kila kitu ambacho wanaamini ni sahihi.
Biashara nyingi pamoja na maduka zimeendelea kufungwa katika mji mkuu wa Khartoum pamoja na mji pacha wa Omdurman kufuatia wito kutoka kwa vuguvugu la maandamano. Sudan Kusini imetuma ujumbe wake nchini Sudan ukiongozwa na mshauri wa rais Tuk Gatluak ili kuongoza mashauriano kati ya viongozi wa kijeshi na wale wa kiraia. Gatluak tayari amekutana na Burhan wakati akisema kwamba atakutana pia na Abdalla Hamdok, waziri mkuu aliyeondolewa madarakani ambaye yuko kwenye kizuizi cha nyumbani mjini Khartoum. Maandamano ya Jumamosi yanasemekana kuwa makubwa zaidi tangu kutokea kwa mapinduzi.
الثورة انتمت.
Mapinduzi haya siyo ya Burhan, yeye mwenyewe ni sehemu ya mapinduzi. Aliapa kulinda mapinduzi. Unachoshuhudia kweli ni ulinzi? Unaamini kwamba analinda mapinduzi kwa hili?
Maafisa wa usalama wanasemekana kuwaua waandamanaji watatu kwenye mji wa Omdurman wakati wa maandamano na kufikisha jumla ya watu waliouawa kuwa 12 huku wengine 280 wakijeruhiwa kuanzia Jumatatu, kwa mujibu wa kamati ya madaktari wa Sudan. Idara ya polisi hata hivyo imekanusha kutumia risasi za moto Jumamosi dhidi ya waandamanaji. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.